Alfajiri ya Agosti 13, 2024 haiwezi kufutika kichwani mwa Esther Makaranga mwenye umri wa miaka 25 kutokana na tukio lililobadili maisha yake. Esther, mama wa watoto wawili, siku hiyo ilikuwa mwisho wa kuona baada ya kudai kupata upofu kutokana na kutobolewa na mtu anayemtaja kuwa ni mume wake wa ndoa. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga, Janeth Magomi, anakiri kufahamu tukio hilo na anaeleza mtuhumiwa anayetajwa kuwa ni mumewe Paulo Shija mwenye umri wa miaka 37. Kwa sasa kesi hiyo inashughulikiwa na mahakama na alishapandishwa kizimbani Septemba 17, 2024. Katika mahojiano maalum na Mwananchi kijijini kwao Kundikiri, Esther anaeleza.
Mazungumzo usiku yalikuwaje? Mmelala kama wanandoa ama mlilala kama watu ambao
Tulilala kama wanandoa.
Mm.
Yaani mazungumzo yalikuwa tu ni mazungumzo vizuri tu yani.
Mm. Mm.
Nikachukua ile simu kuangalia saa 10. Nikamwambia sasa hivi saa 10, akasema twende saa 10. Nikamwambia siwezi kuondoka saa 10 ya usiku. Hata jana ulisema kwamba tutapeleka kelele pale. Aya, sasa hivi saa 10 tukamgongea mama watu wamelala saa 10, hata kama unaenda kunikabidhi vitu vyangu saa 10 ya usiku. Kwa kweli siwezi. Bora uvumilie ifike mida ya saa 11:30 kuja kufika kule patakuwa pamepambazuka vizuri. Aya, akawa amenyamaza. Imefika mida ya saa 11. Akasema hebu angalia saa. Nikaangalia saa 11:30. Zanaa ya pili imeshalia. Akasema twende. Nikamwambia haya, nikanyanyuka nikaenda kuoga mimi. Niliporudi mle chumbani, nilikuwa na kimkoba na simu ya touch kubwa.
Mm.
Kwenye ile simu ilikuwemo hela 200,000 na shilingi 8,000 chini ya cover ya simu.
Mm.
Nikakuta mkoba kaufungua.
Mm.
Nikamuuliza, wewe ndo umefungua? Akasema hamna, labda ulisahau tu wewe kufunga huu mkoba. Sikufuatilia na wala kumuhisi kwamba labda hivi na hivi. Ilikuwa ni hamna, kwa sababu alikuwa haonyeshi ile picha ya kusema kwamba
Kuna tatizo.
Nikapotezea. Nilipomaliza kuvaa nikamwambia twende. Tukawa tumeondoka sasa pale kwenye kile kigesti. Tukaongozana sasa kwenda kunipa hivyo vitu. Sasa yeye ni mwenyeji humo mjini, mwenyeji. Akawa ananipitisha njia za chocho za chocho za chocho. Baadaye mimi akili ikanituma, huyu anasema kwamba kanikabidhi vitu. Nikamwambiaje, sasa unaoneje mume wangu? Tupite kwa dada, hata kama unaenda kunikabidhi vile vitu na dadangu awepo. Hata ile talaka unaenda kuniandikia talaka na dadangu awepo. Kwa kweli hakurudisha hata neno lolote, akawa amenyamaza tu kimya. Tukawa tumeongozana hivyo hivyo, baadaye akasemaje, tupite hii njia ya mkato kusudi tuwahi kufika kwa dada yako, mimi nachelewa kwenda kazini. Nikasema haya. Kuna sehemu moja huku inaitwa Msuma Food. Nyuma ya Msuma Food kuna makaburi sijui ya Kristo sijui ya nani, kuna makaburi, alafu kuna mto na majaruba fulani.
Mm.
Tukawa tumepita hapo. Alafu mbele kuna kanisa. Tulipokaribia pale kwenye lile kanisa, na walikuwa na maombi pale kanisani. Baadaye mwenzangu akasema nataka kujisaidia, alikuwa ametangulia akarudi nyuma.
Mm.
Nataka kujisaidia. Nikasema haya. Akarudi nyuma, mimi nikatangulia mbele. Kule kutangulia mbele ndio kunikimbiza kuja kunivuta ile nguo, nilikuwa nimejifunika humu kikanga.
Mm.
Alipoivuta ile kanga, nikajua hapa kuna kitu. Nikawa na mimi nimekimbia kupiga mwano. Nilipiga mwano mara hizi mara mbili.
Mm.
Sasa watu hawakusikia kwa ajili maombi ya pale kanisani.
Mm.
Ila kuna nyumba fulani walisema kwamba sisi tulisikia tukajua ni wa pale kanisani.
Ndio kuniangusha sasa pale, kunikaba kunikaba.
Na mikono na ile kanga. Alikuwa anakukaba kutumia mikono ile kanga.
Mikono yake.
Mm.
Maana aliniangusha pale akawa amenibana miguu na mikono.
Mm.
Akawa amenikandamiza kifuani. Akawa amenikaba sasa humu na mikono yake.
Mm.
Najitahidi kutoa sauti, sauti haitoki. Unaona. Mpaka ile fahamu potea, ndio kutokea kunitoboa macho.
Mm. Macho alitoboa na nini?
Sikumbuki kwa kweli kwamba alitoboa na nini. Kwa sababu hata mle muda ananitoboa mimi sikusikia hata maumivu kwa sababu fahamu zilikuwa zimeshaenda.
Mm.
Lakini nilipozinduka zile fahamu zikaja kabisa kwamba nilikuwa na mume wangu na alifanya hivi na hivi hivi na hivi. Na pale niliponyanyuka pale chini kupapasa,
Ulinyanyuka mwenyewe? Yaani alivyokukaba kukutoboa akaondoka.
yani akachukua na simu mbili na mkoba akaondoka saa 11 hiyo hiyo.
Saa ngapi ilikuwa hiyo? Mm.
Sasa mimi nilipoamka pale ndo kushika hivi, nipo kwenye manyasi, kufumbua macho yanauma, nikasema ni ndoto au live kabisa. Najitahidi kufumbua macho, macho hamna, yanauma na nimevimba kweli huku pote.
Mm.
Basi niliponyanyuka nikaanza kutapika pale, nikaanza kutapika kutapika, ndo nikapata nguvu. Nilipopata nguvu, wale wana maombi wanaomba pale kanisani, na mimi nikaanza kuomba,
Mm.
wanaomba na mimi naomba. Baadaye wakawa wamemaliza maombi yao pale, na mimi nikaanza sasa kupiga mwano. Kupiga pale mwano, watu wakajajaa pale, akaja alitangulia kuna mama mmoja naye akawa anapiga mwano, anasogea huku nilikokuwa mimi. Akajitokeza na mkaka tena mwingine naye akawa anapiga mwano anasogea. Baadaye akaja mwenyekiti wa huo mtaa, sehemu moja inaitwa Banduka.
Mm. Banduka. Mhm. Ni mbali kutoka hapa?
Wamesogea. Ni mbali lakini sio mbali sana.
Mm.
Unavuka tu lami.
Ah, hiyo lami ya huko. Mhm.
Wamefika pale wakaanza kuniuliza. Maana nguvu za kuongea nilikuwa nazo. Yaani mwili mzima tu nilikuwa mzima ila kasoro macho. Kaanza sasa kueleza pale, kueleza pale, kueleza pale. Kuna mdada mmoja akasema kweli huyu dada nimemsikia anapiga kelele. Sisi tukajua ni wale ni maombi. Sasa kitisheti alikuwa amekiacha pale pale. Alinitupia pale pale kitisheti cha kazi.
Alikuwa amevaa yeye. Mm.
Sasa mimi niliponyanyuka nikashika hivi nguo ni ya kwangu, nikajua hii ni nguo ya kwangu. Kupapasa hivi naona t-shirt, nikajua hii ni t-shirt ya kazi. Lakini ndio ikanituma kabisa hii ni t-shirt ya kazi.
Mm.
Nikawa nimeiweka hapo. Pale watu sasa wakawa wamejaa pale, wakampigia askari mmoja mama hivi akawa amekuja pale ndo kunitoa pale kwenye ile tukio kunileta mpaka kwa dada. Wakaniuliza dada yako anaishi wapi? Nikawaelezea sehemu fulani, anaitwa nani, anaitwa fulani. Ndio kuja sasa mida ya saa 12 hiyo. Yeye kashaondoka akakimbia.
Mm. Kwa hiyo huo ndio ukawa mwanzo wa maisha yako ya hivi. Mm. Hichi kilichotokea ukiacha ya kwamba umepoteza macho, kimekuathiri kiasi gani kwenye maisha yako?
Kwa kweli kimeniathiri ni kitu kikubwa tu sana.
Mm.
Yaani mambo mengi tu.
Mm.
Maana mimi nilikuwa ndo natafuta, nasaidia matumizi ya watoto kule nyumbani, nafanya biashara ndogo ndogo, nasaidia kule nyumbani, watoto wasome, matumizi madogo madogo, lakini sasa hivi nimekuwa kama mtoto.
Mm.
Na matibabu kama hivi mnavyoniona hivi, bado nategemea tena niende KCMC kwa ajili ya hili jicho.
Mm. Lakini.
Nini kinachofanya vishindikane? Ni pesa.
Ni pesa.
Matibabu yako umesema yanagharimu kiasi gani? Matibabu yanagharimu kiasi gani huko KCMC?
Sisi hatukuambia kwamba ni hela kadhaa, lakini walisema kwamba nyie tafuteni milioni. Maana inatakiwa mpate hela ya kuanzia. Hawakusema matibabu ni hela shilingi ngapi, hamna. Ila wao walisema kwamba tafuteni milioni. Na jicho lilikuwa bado halijaanza kupata hata mwanga mwanga kidogo. Wakasema sasa likiendelea kuwa hivi hivi, hamna shida ya kwenda wapi? KCMC. Lakini mkiona kwamba dalili linaleta dalili nzuri, mtakuwa mnamleta hapa tunamchunguza. Likianza tu kupata mwanga, kwa tunawaruhusu muende wapi? KCMC, lakini mkae mnatafuta hela nini? Ya matibabu.
Yaani ilikuwaje? Unaweza kaisimulia hiyo asubuhi ilikuwaje?
Siku ya tukio iliyotokea ilikuwa ni tarehe 13. Nilikuja nikagongewa hapa saa 12 alfajiri kwamba kuna mdada alinijia hapa akanigongea, nikatoka. Nilivyotoka akasema hivi kuna dada mmoja amekutwa ametupwa mtoni. Amesema ni ndugu yako. Nikamwambia hamna, mimi sina ndugu hapa, sina mdogo wangu hapa. Unaona?
Kwa hiyo ina maana huyo alivyokuja hakusema kama anakuja Shinyanga.
Hakusema. Amesema wewe ni dada yake, ameelekeza kwamba umepanga hapa. Nikasema mimi sijui. Mbona sijui? Kwanza sijui, sina ndugu hapa, mimi sina mdogo wangu. Baadaye tu nikashika huruma kwamba niende nikafanyaje, kwa sababu kuna wasichana ambao tumetoka nao nyumbani sehemu moja. Nikahisi labda ni hao. Nikasema hivi nisubiri niingie ndani nivae, nikavaa, tukaondoka. Tulivyoondoka hapa kufika tu kuna barabara hapo Ilalo hapo, hapa tu nyuma yetu. Tukaanza kuitwa. Sasa mimi nimeshachanganyikiwa, nasikia lakini naitwa, nageuka lakini siongei. Aliyenijia yuko mbele na yuko haraka haraka, anatembea haraka haraka. Sasa mimi natembea ile polepole ile, mwili umeshaishiwa nguvu, naenda najiuliza kwamba ni nani. Naitwa, nyie dada njoni, nageuka, nawaangalia lakini siongei. Mwishowe nikamwambia yule dada kwamba kuna watu wanatuita hapo, ni wakina nani? Akasema wana gari. Nikamwambia labda ndo maaskari, labda wamemtoa kule kwenye tukio. Ndo sasa yeye akawa amerudi nyuma kuangalia, akawa amejua gari. Ndo tukabelekea sasa hapo, njoni hapa. Kumbe wamesogea ili mimi kupata, ili wapate wepesi wa mimi kufanyaje kufika pale. Wameshamtoa eneo la tukio, maaskari walishamweka kwenye gari. Nilivyofika kuchungulia hivi kwenye gari, sikumfahamu kwa kweli. Nikasema mimi simjui. Kwa sababu alikuwa ameshabadilika, ameshakuwa wa kijivu, kasha yani ana katapakaa damu, macho yamevimba, yani huwezi kumjua.
Kwa nini hukumfahamu?
Nikasema mimi simjui. Sasa ile kunihojihoji wale maaskari pale kwamba we ni ndugu yake, ni dada yake, ile naongea sasa pale na maaskari, yeye akawahi kunijua sauti. Akaniita jina, Mama Neema, nikaitika. Nikamwambia we ni nani? Mimi ni Mama Kefu. Nikasema na hiki ni nini hiki? Umekutwa na nini? Na umekuja lini? Ndo sasa kuelezea kwamba nimefanywa, nimekuja jana, nimefanywa hivi na shemeji yako. Ndo sasa ikawa pale ni maaskari wameniambia rudia nguo.
Akizungumza na Mwananchi, mwenyekiti wa mtaa wa Bunduka Pius Shilinde anaeleza siku ya tukio alifuatwa na wananchi waliomweleza kuhusu uwepo wa mwanamke aliyejeruhiwa.
Siku ya tukio hilo linatokea, ulikuwa ni usiku. Wananchi walinipigia simu kwamba kuna mtu mtoni hapa tunasikia analia. Sasa kwa sababu ya usalama wake Sisi hatuna uwezo wa kufika na kumuona mara moja. Basi kwa sababu ilikuwa ni usiku, nami nikawaambia, unajua sasa hivi tunakwenda kwenye kipindi kigumu sana. Kama mna uwezo basi mje mnichukue hapa nyumbani, kwa sababu usiku ni mgumu kutembea tembea. Kweli wakajitoa vijana, baadhi ya vijana wakaja, tukaondoka nao. Kufika kwenye eneo la tukio tukamkuta yule binti kwa majina yake ni Esther, ndivyo alivyojieleza, akiwa na hali ambayo analia maumivu ya kichwa kwamba haoni. Kuja kutahamaki na kuangalia ni kwamba kwenye macho yake kuna damu inavuja. Sasa baada ya kuona hilo tukio, mimi kama kiongozi nikaona msaada wangu mkubwa ni jeshi la polisi. Jeshi la polisi nikapiga simu, hatimaye nikaona kuna mzunguko kidogo, ikabidi nimpigie simu RPC. RPC akawa amenielewa, akawa ameniagizia maaskari wakaja. Walipofika wakamuona yule binti wakamchukua, lakini kabla ya kumchukua akasema kwamba na ndugu yake anaishi mtaa wa Mwamala. Sasa alivyomtaja kwa majina, kuna watu wakawa wamemfahamu dada yake. Kwa hiyo kabla ya kumpeleka kwenye mazingira ya kwenda kuhudumiwa, lakini tulifika mpaka kwa dada yake. Basi tukawa tumeungana na dada yake, mimi nikamkabidhi kwa jeshi la polisi. Basi ndugu yetu Esther akawa amepelekwa hospitali. Lakini mimi pia nikawa katika mazingira ya kutaka kufahamu sasa kwamba matibabu yake yakoje, amepata hatua gani ya kusaidiwa kwake. Lakini siku moja RPC wangu mama alinipa taarifa, akanambia, mwenyekiti, taarifa ya binti yule aliyeumizwa macho na mume wake ni kwamba mpaka sasa yuko Kolandoto anahudumiwa. Lakini pia kuna wanajiita wamama wa Mama Samia, na wenyewe pia walikuja kwangu kutaka taarifa za binti huyu kwa ajili ya kumsaidia. Nikawa nimewaelekeza kwamba sasa ufafanuzi zaidi wa hili jambo liko polisi, lakini pia mgonjwa yuko wapi? Kolandoto. Lakini na wao kweli walifika wakamuona, wakaniambia tumejiridhisha, tumemuona yule binti kweli ameumia. Lakini pia baada ya muda sio mrefu, askari wangu, kamanda wangu wa jeshi la polisi akawa amenipa taarifa kwamba yule mtu tunaendelea kumtafuta. Basi lakini kwa sababu taarifa ipo katika mazingira ya ufafanuzi na upelelezi kikanuni, basi mimi nikawa ni mtu wa kusubiria taarifa kwamba huyu mtu tuliyemsaidia ana hali gani. Lakini makundi mbalimbali yalinifikia kwangu kwa ajili ya kutaka history na taarifa ya kuumizwa kwa binti huyu.
Je, hali ya macho ikoje? Daktari anaelezea.
Yangu naitwa Dr. Joseph Waresi Sahani, ni mganga mkuu wa Kolandoto Hospitali.
Okay. Okay.
Ni kweli kama ulivyosema, ilikuwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 8
Ndio.
mwaka 2024 tulimpokea mgonjwa Esther ambaye alipata rufaa kutoka hospitali ya manispaa ya Shinyanga na aliletwa mahali hapa akiwa na changamoto ya kuumia macho.
Okay.
Macho yote mawili yalikuwa yameumia, na baada ya kuyapima kushoto ndio lilikuwa limeharibika kabisa, beyond repair.
Okay. Sawa. Mm.
Na kwa hivyo lenyewe wakati wa kumpatia huduma tulibidi kulitoa, ndio, lakini lile la kulia lilikuwa na unafuu, na kwa hivyo ilibidi tufanye conservative management
Okay. Mm. Mm.
kwa sababu pia macho yalivyokuwa yamevurugwa, maanake kuna vitu vingi vilikuwa vimefanyika.
Mm.
Ndio. Na baada ya tiba ambayo tuliitoa kwa kipindi kama cha, tulikaa naye kama wiki moja, na baada ya hapo tulifikiri hasa kwa lile jicho la kulia ambalo lilikuwa limebakia, tulifikiri kuna kwa namna ya vipimo vyetu vilivyokuwa vikionyesha, tuliona kama kulikuwa na damu ndani ya vitreous, kuna sehemu ambayo Ile nani ya nyuma, tulifikiri kama kuna damu humo ndani, na kwa hivyo tukahitaji miongoni mwa maeneo ambayo huduma hiyo inatolewa vizuri ilikuwa ni KCMC.
Mm. Mm. Kwenye jicho hilo la Mm.
Tuliamua kumpa rufaa ya kwenda KCMC, lakini nafikiri hakuweza kwenda, na ni kwa sababu ya changamoto za kifedha.
Mm. Mm.
Na sisi sasa hiyo ilikuwa imeshakuwa nje ya uwezo wetu.
Okay.
Ndio, lakini
Na kitaalam labda kwa uzoefu kufanya repair kwenye jicho kama hilo, gharama yake inaweza ikawa vipi?
ndio. Kwa sababu kuna wagonjwa wengine wenye changamoto kama hizo hizo ambazo tumewahi kuwahudumia na mwisho wa siku tuliwatuma KCMC.
Mm. Mm.
Walivyotuelezea inagharimu kati ya milioni 1 mpaka milioni 2.
Okay.
Ndizo gharama ambazo walizitumia.
Mm.
Ingawa sasa kwake yeye kama mpaka sasa hivi bado hajaenda, hiyo nayo ni changamoto nyingine, na ninahisi anaweza asipate ile huduma sahihi, kwa sababu huwa ukishazidi mwezi mmoja inaanza probability zinaanza kupungua.
Mm. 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 Okay.
Lakini bado asikate tamaa, tunamshauri aende.
Mm.
Sisi bado tunamshauri, tungependa kumshauri aweze kwenda.
Mm.
Na kama kuna wasamaria wema ambao wana uwezo wajitokeze kuweza kumsaidia huyu mama.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Mm. Na katika uchunguzi mlivyoangalia ile damage ilitokea kwa namna gani kweli?
Ni kitu chenye ncha kali.
Mm.
Alitobolewa kwa kutumia kitu chenye ncha kali.
Okay.
Ndicho kilichotumika.
Naye mkuu wa wilaya akawa na haya ya kusema.
Mimi ni Julius Sande Mtatiro, mkuu wa wilaya ya Shinyanga hapa katika mkoa wa Shinyanga. Kuhusu hili tukio la huyu binti au mama kutobolewa macho kama ambavyo mmeliona kwenye vyombo vya habari na hata mkatufikia, ni tukio la kweli ambalo limetokea na kamanda wetu wa polisi wa mkoa alishalitolea ufafanuzi wa awali kwenye vyombo vya habari, lakini tunawashukuru sana Mwananchi Digital kuweza kufika Shinyanga ili kufuatilia na kujiridhisha mwenendo wa yale ambayo yanafuatia baada ya lile tukio kuwa limetokea. Kwa ajili ya kuweka kumbukumbu sawasawa, nataka tu nikumbushe kwamba aliyetendewa tukio hili ni mama mwanamke mwenye miaka 25 ambaye majina yake ni Esther Makaranga, na aliyemtendea hili tukio ni aliyekuwa mume wake anaitwa kama sikosei John Nzengo kama sikosei, ambapo walikuwa wako kwenye tofauti katika ndoa yao, na huyu bwana ambaye ni mhalifu aliyetenda hili tukio alimuita huyu mke wake na mke wake alipofika ndipo alipomfanyia huo ukatili ambao kwa kweli unaumiza sana. Na baada ya lile tukio, sisi upande wetu kama serikali tulichukua hatua ya kuhakikisha huyu mwathirika huyu Esther Makaranga anapata matibabu kwenye hospitali yetu ya Kolandoto. Na alipokamilisha yale matibabu Kolandoto, tulikuwa tumepanga kumpatia rufaa ili aende akapate matibabu zaidi hospitali ya rufaa ya Bugando mkoani Mwanza. Lakini baada ya madaktari kufanya uchambuzi wa kina, ikabainika kwamba hospitali ambayo anaweza akapata matibabu na kurejeshewa uoni wake angalau wa jicho moja ambalo inaonekana kwamba likifanyiwa utabibu linaweza kurejea katika hali yake ya kawaida, ikaonekana hospitali hiyo ni hospitali ya rufaa ya KCMC ambayo iko manispaa ya Moshi mkoa wa Kilimanjaro.
Kwa hiyo tulikubaliana mimi pamoja na wenzangu upande wa serikali kwamba mwezi huu wa Novemba tuweze kukamilisha utaratibu wa vibali vya msamaha ili sasa huyu mwathirika aweze kusafiri kwenda KCMC kupata matibabu. Na ufuatiliaji wa awali pale KCMC umeonyesha kwamba kwa sababu huyu mama hana bima na matibabu yake yanahitaji cash kama atakwenda na cash, ili kupata uwezekano wa kurejesha hilo jicho lake moja ni gharama zaidi ya milioni 12 zinahitajika kuweza kufanya hayo matibabu, ambazo kwa hali yake hawezi. Kwa hiyo kwa sababu serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, haya ni masuala muhimu ambayo imekuwa ikiyafanyia kazi kwa karibu, na sisi kama serikali ya wilaya tulilichukua na tukasema kwamba serikali haiwezi kushindwa kusimamia matibabu yake haya kwa njia ya utaratibu wa kupata msamaha wa serikali, na ule msamaha ukitolewa kwa kawaida hizo gharama zote zaidi ya milioni 10 automatically zitakuwa zinabebwa na serikali kwa mfumo maalum, kwa sababu hili ni tukio baya sana na la kusikitisha ambalo limetokea kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo tutaendelea na huyu dada yetu Esther Makaranga, tuone namna ambavyo mwezi huu wa Novemba anaweza kupata nafasi ya kusafiri na kwenda kufanya hayo matibabu kule KCMC Moshi. Sasa nitoe wito kwa wananchi wa wilaya ya Shinyanga kwamba Shinyanga si eneo la kufanya matukio ya ukatili wa kijinsia kama hili ambalo amefanyiwa dada yetu Esther. Na matukio haya mara nyingi huwa yanakuwa na viashiria, huwa hayaibuki tu ghafla na kutendeka. Na watu ambao wanatenda matukio haya ya ukatili wa kijinsia ni watu ambao tunaishi nao katika mitaa yetu, katika vijiji vyetu, katika vitongoji vyetu, katika kaya zetu. Niwaombe wananchi wanapoona dalili za matukio ya namna hii, aidha unakaa na jirani ambaye mume anampiga huyo mke wake kila siku, ama anampiga mara kwa mara, ama amempiga mara moja. Tukiona matukio ya namna hii ni muhimu sana tuyaripoti haraka, na tuna mamlaka muhimu ambazo ziko kwenye kata zetu na vijiji vyetu na mitaa yetu. Turipoti. Tuna polisi kata ambao wananchi wote kwenye kata wanakuwa wana namba za polisi kata. Turipoti. Mimi namba yangu 0739420421. Muda wote imekuwa iko wazi kwa ajili ya kupokea matukio yote ambayo wananchi wataona ni muhimu wakanishirikisha kama kiongozi wa wilaya hii, ili niweze kuongoza hatua kuhakikisha wananchi wanakuwa salama. Na sio tu ukatili dhidi ya wanawake ambao pia unakuwa unajitokeza katika maeneo yetu. Lakini hapa nataka pia kuzungumzia kuhusu ukatili dhidi ya watoto. Katika mji fulani unaona kuna mtoto anapigwa kila siku. Kuna mtoto anapigwa kila siku. Hatukatai kwamba katika jamii ya Kiafrika na katika eneo la maadili yetu watoto huwa wanaweza kuadhibiwa katika nyumba zao. Lakini ukiona inajitokeza sana, anza kufikiri kwamba huo ni ukatili unaendelea hapo ndani. Kwa sababu hata mtoto apigwi kama ngoma kila siku. Labda alikosea leo, ukaona leo alichapwa fimbo. Baada labda ya mwezi mmoja ukaona ukafuatilia amefanya kosa fulani na mzazi wake amemwadhibu. Hiyo inawezekana kwa mtoto ambaye ni mkorofi na anafanya makosa mara kwa mara. Lakini watoto ambao wanafanyiwa ukatili, ukifuatilia takwimu za ukatili na saikolojia za wanaotenda ukatili, huwa wanawapiga watoto mara kwa mara. Atampiga leo, atampiga kesho kutwa, mtondogo atanyimwa chakula, siku nyingine itafungiwa uniform zake za shule hatapata. Kwa hiyo huwa ni matukio ambayo yanakuwa ni endelevu kiasi kwamba mwanajamii yoyote ambaye yuko kwenye lile eneo na anatambua eneo lake na yeye mwenyewe anajitambua na anatambua vitu vya kawaida na visivyo vitu vya kawaida, ataanza kuhisi hapa pana kitendo ambacho sio cha kawaida kinaendelea. Kwa hiyo niombe hata matukio ya namna hii mkiona yanatokea mara kwa mara kwa watoto, tafadhali yaripotiwe kwa watendaji wetu wa vijiji na mitaa, kwa watendaji wetu wa kata, maafisa tarafa, polisi kata, lakini pia yaripotiwe hata kupitia kwenye namba yangu ya simu 0739 420 421. Nachotaka kusisitiza ni kwamba matukio ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto yanadhibitika, isipokuwa tusitake kuyadhibiti tukiwa tumechelewa. Mtu ameshauawa, kama mama kama huyu ametobolewa macho, ama kuna mtoto mwingine amepigwa na mzazi wake ameona kumpiga haitoshi, sasa anaenda hatua ya pili ya ukatili zaidi, anaenda hata kumchoma mikono ama kumfungia ndani na kufanya vitendo ambavyo vinaweza vikahatarisha maisha ya huyu ambaye anafanyiwa huu ukatili. Kwa hiyo njia ya pekee ya kupambana na ukatili ni tunapoona dalili za hawa waathirika, tunapoona dalili za zinazoendelea hapo ndani, ni muhimu sana kuchukua hizi hatua. Nina uhakika hata huyu dada Esther Makaranga ambaye ameathiriwa macho yake na aliyekuwa mume wake John Zengo, nina hakika kwamba hapo ndani katika kipindi kirefu amepambana na unyanyasaji wa aina mbalimbali. Aidha alikuwa anapigwa na alikuwa anakaa kimya, na kwa hiyo pia ni muhimu hata kama ni watoto wanaofanyiwa ukatili, na tunaendelea kutoa sana hizi elimu kwenye shule zetu, wanapoona matukio ya namna hiyo kwa wenzao ama yanapotokea wao, watoe taarifa. Lakini pia hata wanawake ambao wako katika ndoa, unapoona mume wako anaanza kukupiga piga, ujue hiyo ni dalili mbaya. Ni muhimu kuchukua tahadhari na hatua za kuwashirikisha ndugu na mamlaka mbalimbali. Wakati fulani ni muhimu sana, uhai wako ni muhimu na viungo vyako ni muhimu kuliko hata hiyo ndoa yenyewe. Sasa ikifikia wakati kwamba gharama ya wewe kuwa kwenye ndoa ni kutobolewa macho, gharama ya wewe kuwa kwenye ndoa ni kuchomwa visu, kukatwa miguu, kuumizwa ama kuuawa, Mwenyezi Mungu hajasema gharama ya ndoa iwe kutolewa viungo. Kwa hiyo ikifikia katika hizo hatua, ni muhimu sana utoe taarifa mapema ili ushauriwe. Wakati fulani ni bora hiyo ndoa ifike mwisho kuliko ndoa kuendelea huku unapigwa kila siku na utauawa hapo hapo ndani. Kwa hiyo ndoa nzuri ni ile ambayo wanandoa wanatofautiana na wanaheshimiana, na panapotokea tofauti miongoni mwao wanazungumza, wanatofautiana kwa hoja, wanaelekezana na hawachoki kuelekezana na kuelekezana na kuelekezana, kwa sababu hata mnapooana mnakuwa mmetoka kwenye jamii zenye maadili tofauti, zenye makuzi na malezi tofauti, na mnaenda kukutana mkiwa ni watu tofauti. Na kwa hiyo wakati fulani ndoa inakuwa ni sio 50-50 sana, inakuwa wakati fulani utamvumilia mwenzio. Kwa hiyo ikifika hatua ya kwanza kupigana kupigana kupigana, kiukweli hii inakuwa sio ndoa, inakuwa ni ndoa hatarishi inaweza ikachukua uhai wa mmojawapo wakati wowote.
Pengine mheshimiwa, matukio ya namna hii yapo kiasi gani katika wilaya yako?
Wilaya ya Shinyanga haina matukio ya kukithiri ya ukatili kwa wanawake na ukatili kwa watoto. Kwa kiasi kikubwa yamekwisha dhibitiwa sana. Kipindi cha nyuma ilikuwa Shinyanga ilikuwa ni kati ya mikoa ama wilaya ambazo unakuta kuna watoto wanaolewa ovyo ovyo, ndoa za utotoni zimekithiri na kadhalika. Lakini hivi sasa hali ni tofauti. Watoto wengi wanakwenda shule, wanasoma, wanamaliza. Wazazi wachache ambao wanashindwa kuwasimamia watoto wao upande wa elimu, tumekuwa tukiwadhibiti na kuwapatia maelekezo ya kiserikali ya kufuata sheria ili kuweza kupunguza hizi athari ambazo zinaweza zikawakuta watoto wetu. Kwa hiyo naweza nikasema mimi nimekuwa mkuu wa wilaya ya Shinyanga hapa toka mwezi wa tatu mwaka huu 2024. Lakini toka nimekuwa hapa kwa kweli matukio ya ukatili wa kijinsia na udhalilishaji wa wanawake na watoto kiukweli yanajitokeza kwa kiasi kidogo sana. Sio matukio ambayo yanatokea mara kwa mara. Kwa hiyo upande wetu tutaendelea nadhani kuwekeza hasa kwenye utoaji wa elimu katika shule zetu za msingi na sekondari na katika jamii kwa ujumla, sababu watoto wakielewa nini hawatakiwi kufanyiwa na wanawake wakielewa nini hawatakiwi kufanyiwa, mwisho wa siku wakitambua hilo eneo Watakuwa wepesi kutoa taarifa pale wanapoanza kufanyiwa vitendo hivyo. Na hapa mimi sizungumzii dhana ya hii ambayo siku hizi wanaita feminism. Yani kwa maana ya kwamba wale wanaohubiri sana wanawake kuwa huru na kadhalika na kuwa juu ya ndoa na vitu kama hivyo. Mimi sizungumzi kuhusu hicho. Mimi nazungumza kuhusu hali ambayo mwanamke ataanza kuiona anaanza kupigwa pigwa ndani ya ndoa. Maanake ni kwamba anapaswa kushirikisha ndugu, anapaswa kutoa taarifa kwenye mamlaka, na anapaswa kuanza kutafakari kama yuko kwenye ndoa ama hicho ni kitu kingine. Kwa sababu ndani ya ndoa kama nilivyosisitiza pale awali, tofauti zinapotokea watu wanapaswa kuelekezana, wakati fulani kuvumiliana, kuzungumza na kuhakikisha kwamba wanaendelea mbele. Kwa hiyo ikigeuka ikaanza kuwa ni ya mapigano, inaweza ikapelekea kifo ama watu kupoteza viungo na baadaye familia ikasambaratika vibaya.
Asante sana mheshimiwa.
Eliza, asante.
Wewe ndio nikushukuru.
Na mimi nikushukuru sana mama. Karibu sana Shinyanga.
Asante.
Na uniombee radhi kwa mwenzetu ambaye ilibidi.